Hi guys, what's up my people? It's your girl here again, Talia Peru. Please, if you're new here, subscribe to my YouTube channel, comment, share, like. So guys, as you see, leo tumefika State House. Nimekam kumeet Mr. President before hata Eric Omondi akuje. So be prepared to meet our Excellence William Samoei Ruto. Mapema ndio best. Habari yako Mr. President?
Thank you very much. How are you, Talia?
Niko poa.
You are good. Even us, we are good. Tuko salama, tunang'eng'ana polepole na ndiposa tumesema tuweze kuzungumza na nyinyi. Otherwise we are good and everything is good. Bado tunachapa kazi.
Oh, mimi Mr. President nimekuja kutafuta kuuliza mambo na Eric Omondi, mambo na food, ametulilia sana kama Wakenya. Wewe unaweza semaje?
Eric Omondi ni kijana wetu na tunataka kumweleza ya kwamba tutaweza kushusha bei ya unga, bei ya mafuta kabla wakuje State House. Hiyo maneno nitakuwa nimemaliza. So I want my personal assistant, na by jioni nitakuzungumza na yeye, na pia hata ikiwezekana nitamuita State House tukunywe chai, tuache maneno mingi. Yeah. Ama namna gani, my friend? Na wewe Talia, bado mtakuja tu State House muhakikishe kama hii maneno ninasema ni ya uongo ama ni ya ukweli. So hata Talia, nakumbuka kuna wakati mlikuja mkasema maneno ya Hustler Fund na si tulitimiza hiyo.
Kweli.
Right now as we speak, si mahustler wanapata pesa. So hiyo ya Eric Omondi ni kidogo sana. Hiyo ni kama kukunywa chai jameni. Bado tulikuwa na huyo msanii Katatenje, mkazungumza maneno ya Hustler Fund na tukatimiza. So sisi hiyo ya Eric Omondi hiyo ni kidogo sana. So hiyo si kitu ya kututisha. Nimesema na nitarudia tena, nitapigia Eric Omondi simu tuzungumuze na yeye tuone venye tutaangalia. Nitaweza kuzungumza na yeye, hata nimeona nimetumia namba yake. So no problem. I'll make a call to Eric Omondi today at night so that I can assure Eric Omondi that maneno ya kukuja State House, maybe akuja tukunywe chai, lakini si demonstration. Hiyo yenye tuliona akifanya, hiyo tunamwambia atulie, awache mbio. Na hiyo maneno ingine ya kusema maneno ya cost of living, mimi nimeweza kumhakikishia lazima tuhakikishe by mid this week maneno ya kila kitu iko sawa. Tutaongea na millers tuhakikishe bei ya maisha, bei ya unga imeenda chini na bei ya maisha imeenda sawa. So no problem, we will sort out everything. Yeah.
So guys, this guy is very amazing. Like anaweza ongea kama preso. Hebu tumuulize anaweza imitate tena nani mwingine apart from our President William Samoei Ruto.
Naweza pia imitate our lovely deputy president Rigathi Gachagua.
Hebu tupe sample.
I want to assure the people of Kenya that I'm the deputy president of this Republic of Kenya. I'm not foolish. I'm not madman. I was intimidated by the state capture. I only had two suits I borrowed from Baba Yao Waititu and Sonko. I want to say this country was coming to shut down. Me and William Ruto, we have tried our ever best in making sure we equip this country with whatever we want. I want to congratulate my beautiful wife, Pastor Dorcas. She is a very prayerful woman. Even the wife of William Ruto, she is an intercessor. They are the people who pray for this nation. And I want to say, many say that we will not win in this election, but because there is God who is in heaven, we won this election under public domain. I want to assure the people of Kenya that we must work with inclusivity. We must work together. We must make sure that this country is not the same. We want to take this country where Mwai Kibaki left it. I want to say this, Mwai Kibaki left a country where it was a country with everything. We had everything. Right now as we speak, I can assure the people of Kenya that me and William Ruto, we must transform this country. Even the issue of Eric Omondi, I want to assure Eric Omondi that we will lower the cost of living. My President William Ruto have said he will make a call to Eric Omondi. I'll also make a call to Eric Omondi so that I can call him to my office in Harambee House so that we can have a cup of tea and discuss to the matters of this country. I want to assure the people of Kenya that we don't have the luxury and time of wasting. We believe this is a country of rule of law. And that's why I want to congratulate each and every Kenya who have made sure that we stand together. I want to assure even Raila Odinga, who is the opposition leader, that when he come and we work together, that's what we want. We believe this is a country of rule of law, and we believe we must work together in making sure we shape this country. We bring inclusivity into this country. Let me say this. When we entered into the office, many people are complaining because the cost of living is on high rise. I want to say when we went into the office, we only had 93 million in the National Treasury.
Right now, as we speak, we have told the people of Kenya, let them pay the KRA, let them pay tax so that we can have money, so that we can be in a position of running this government. Let me tell you, I'm a busy man. I normally wake up at 4 p.m. You can believe. I'm busy. I'm trying to make sure that we equalize. We make sure that we shape this country. And I want to assure the people of Kenya and the whole group that we must work together. I want to say next week, the wife of Joe Biden will be visiting to Kenya. And I want to assure him that everything is in arrange in terms of security, everything we have equipped to make sure that everything goes well. So I want to assure you, Talia, that everything is nice. I will also invite you to Karen so that you can come and we have a cup of tea. Even the cameraman, I want to assure you that everything will go well. Thank you very much.
Hey, this is so amazing, guys. And apart from that, na our baba unaweza muimitate bado ama?
No problem. Mimi nataka kusema serikali ambayo tuko naye ni serikali ya kuangaa wananchi, lakini mimi kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nataka kusema tutatembea pamoja. Lazima pia tuhakikishe maisha imekwenda juu. Juzi niliona wakishika Eric Omondi pale bunge, ni kijana mdogo ambaye alikuwa anatetea maslahi ya wananchi, maslahi ya mahasla, lakini wakaamua kumwadaa. Mimi nataka kumwambia Rais William Ruto lazima ahakikishe yale aliyotuambia ameweza kufanya. Hii serikali isikuwe serikali chache ya matajiri ya kubagua. Pia nilikuwa na maombi upande wa Jeevanjee na nikahakikishia wananchi tumempatia Rais William Ruto siku 14. I want to say we have given William Ruto 14 days. Failure to that, we must have a mass action into this country because we cannot be in a position of seeing our people suffering. The cost of living is in high rate. I want to say lazima tutembee pamoja. Pia hapa nilikuwa nimetembea na Wajackoyah na rafiki yangu Wetangula na Martha Karua. I want to assure the people of Kenya that this government of William Ruto, it is a government ambaye imeweza kutupeleka mbio. Maisha iko juu, bei ya unga iko juu. Kwa hivyo tungetaka kuwasihi wananchi tuweze kutembea pamoja. Asanteni.
So guys, this is so amazing. Like, wewe unaweza ongea kama nani? Comment hapo chini, tunaweza kutafuta bado. So like nikikuuliza your real names?
Oh, my real name is Edwin Kagia.
Edwin.
Yeah.
Ulianza kuwa na hii talent when ama ulirealize uko na hii talent when?
Back in high school. Yeah, that's when I started.
Oh, so ni kitu ulikuwa nayo like in high school uka grow tu nayo.
Nikaanza na kuanga na so many talent. Hata nachekeshanga watu, I'm a journalist also. Yeah.
So you have many talents.
I have so many talents. Yeah.
So like for example right now unaweza penda kumeet president ama?
And naweza taka kumumeet because I campaign for William Ruto actually. Ukienda TikTok, ukienda YouTube utapata video zenye nilikuwa namfanyia. Kuna video nilimfanyia iko YouTube na za William Ruto.
Za William.
Kama mtazamaji anaweza enda ione, imeandikwa "Man mimics DP Ruto's voice in Nyayo Stadium." So this is me, kama unavyoona, this is me. So I did this video, but at that time the president hakuwa amearrive. So it was a nice video. Tulikuwa nika venye nilifanya, yeah, ni mimi huyu.
Are you the one that umesimama hapa?
I was speaking to millions of people. At this time president hakuwa amefika, but alikuwa amebakisha kidogo tu afike. So nikaambiwa na ambaye ni deputy Gladys Shollei, ambaye ni alikuwa women rep at that time, akaniambia ata make sure imeenda kwa president. So from that time haijaienda, haijaienda.
Hadi wa leo.
So like hata huku mtaani watu wengi huniita president cause I really talk like president. Najaribingi kila kitu. Sometimes watu wanaweza nikujia wakiwa na shida, I give them whatever I have to make sure that hiyo jina ya Ruto isipotee hivyo. I love our president with passion. Nilianza kumkampainia kitambo sana, ni venye sijaipata access ya kumuona, sijaipata ule mtu mwenye anaweza nishika mkono, lakini mi naonanga tu venye saizi anaendaenda kwa marallies, if I can get a person mwenye anaweza nishika mkono, Niende kwa rally nimperformie, naweza feel poa sana because nampenda sana na mi najua niko na hope na yeye that whatever ametupromise itakuwa poa. So ningetaka kuambia wananchi like the president have been in the office for 7 months, so like wacha tujaribu tu kumpe time because anasema there is no money in the national treasury.
Waambie, waangalie.
So as people pay KRA, I believe we can be in a position of running an intrusive government. So I believe that let's give the president time for him to be in a position of running this government. I believe even when a child is born, he or she undergoes some process. So let's give our president some time for him to be in a position of running this government. I also want to assure the people of Kenya that the president will be in a position of transforming this country. I believe that he stated that he will start with Hustler Fund. At least right now, people are getting the Hustler Fund. He have distributed more than 10 billion and he's remaining with the 40 billion. Actually, I normally follow on what the president normally tells the people of Kenya. So I believe that he can do better. He can transform this country. And I believe for his five years, he'll be in a position of doing much. I believe that he's getting tension from the opposition leader, but that is good because a country cannot run without an opposition leader. It is the work of the opposition leader to oversee and correct the mistakes that the government is doing. So I believe that with this tension that Raila Odinga is giving our president, he or she, he can be in a position of transforming this country. Yeah.
Okay, thanks for today. Guys, as you see, leo tumepatana na Mr. President and I hope this itamfikia our President William Samoei Ruto. Guys, you have to share until hii kitu ifikie Mr. Prezo. And guys, tell the president that tunampenda sana sana. Ni uchumi tu na economy inatusumbua. Work on that. And mi naweza sema sana thanks to Eric Omondi juu bado anatupigania sana. And like tukimalizia hii interview, acha tuambie handles zake.
Okay. Unaweza ukiingia Facebook ni Edwin Kagia, TikTok Edwin Kagia, mpaka IG ni Edwin Kagia.
Edwin.
My number is 0745061463. Hiyo ndiyo namba yenye unaweza nitaka. In case hata kama unaenda sherehe mahali, unaweza ni book juu pia mimi naweza entertain watu wa Kenya.
MC. So unaweza kuwa bado MC.
Naweza kuwa bado MC. So that's for today yenye ningetaka kusema. So I believe hiyo information unaweza nipata, na hii ndio job mi hufanya hapa hivi, nauzanga tu socks hapa tu pole pole. Yeah, so ukikuja National Archives hapa Mr. Price hawezi nikosa hapa. I'm always here. And we want to congratulate our able president. Na tunajua our president ni mtu mwenye amelelewa na shida. Anajua hizi yeye hata kaa hajaishi ghetto, ni mtu anajua shida za Wakenya. So I believe our president atahakikisha kila kitu yenye inasumbua wananchi imeweza kuwa. Na shida yenye inatusumbua sisi mahustler, ukijaribu kuangalia, ni shida tu ya unga. If our president can be in a position ya kuhakikisha amelower unga, amelower mafuta, si hatuna shida. Unajua si mahustler hatunanga kitu kubwa ni tumbo tu. Juu hatuwezi mwambia maneno ya house. Kenya tu inatusumbua tu ni unga. Hiyo tu ndio yenye inaweza tusumbua sana. Tumbo. Tumbo tu ndio inatu affect. Akihakikishia kila kitu iko sawa, si tunaweza feel poa.
Sawa. So guys, as mmesikia, that's all about today. This guy is amazing and it's all about mambo na CBC. If unataka mtoi wako ako educated, just come here Talia Peru online TV show, utapata a lot. So acha our president afunge show ya leo.
So I want to assure the people of Kenya that everything is nice and we must try that we actualize to make sure that the people of Kenya are getting something. So I want to assure the people of Kenya that people are complaining about the high cost of living, but I want to say that I'll make a good call to my brother Eric Omondi so that we can sort out everything. So I believe that by jioni nitakuwa nimepigia Eric Omondi tujue hii maneno iko salama. So I want to assure the people of Kenya and the whole globe that we are making sure we are fantasizing on making sure that we lower the cost of living. And I want to give the pledge to the people of Kenya that going to the future, we must form a nation of inclusivity. We must form a country where everyone we ought to be. This is a good country. This is a beautiful country.
This is a country that people believe in God, and I believe that we must work together. I want to say that next week, the wife of Joe Biden will be coming to Kenya, and I want to assure him that everything will go well na kila kitu itaenda salama. So mimi ningetaka kusema lazima tuhakikishe tumeweza kutia bidii. Mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ningetaka kusihi wananchi wa Kenya, lazima tuhakikishe tumeweza kupiga kazi. Ni jukumu la kila mwananchi mahali alipo, na mimi nitarudia hii maneno ambayo nilisema nikiwa Rawai. It doesn't matter the position that you hold. It doesn't matter if you are rich or poor. It is the opportunity of each and every Kenya to be in a position of paying tax. Na mimi najua mpaka wale matajiri walisema, waliamua tutalipa ushuru. So no problem. Lazima tuhakikishe tumeweza kupay tax. Let me tell you, Talia, the problem that we had having for like 6 months. When we entered into this government, we entered into the government where there is no money in the national treasury. Right now, as we speak, we have a debt of more than 10 trillion. Right now, as we speak, we are trying our level best to make sure that we sit down, we come up with a notion. This notion is to make sure that we have told our people what they are supposed to do. And we are trying to equip the people of Kenya by telling them if we can be in a position of paying the KRA, then we can be in a position of running a country. We can be in a position of running a country where we don't have debt. As we speak right now, we have been in a position of paying some trillions of money into foreign countries, and I believe we will not go to foreign countries kuomba fedha. Sisi tunataka yenye zenye tuko nazo tuhakikishe tumeweza kurun our own government.
So guys, that's all about today. Thank you for watching this video. If you're new here, please subscribe to my YouTube channel. As usual, is your host here, Talia Peru Online TV Show.
This is a new vibe.